Mapema asubuhi uwanja wa ndege wa Wilson ukawa wenye shughuli nyingi, huku wabunge kutoka kaunti za Garissa, Wajir na Mandera waliokuwa nchini Somali wakisubiriwa na polisi. Mambo hata hivyo yaligeuka na taarifa ikawa wabunge hao 11 walikuwa wawasili nchini kupitia uwanja wa kimataifa wa JKIA. Na mmoja baada ya mwingine wakawasili katika uwanja huo na kuelekezwa na maafisa waliokuwa wakiwasubiri. 11 hao ni pamoja na Kulo Maalim wa Banisa, Ahmed Kolosh wa Wajir Magharibi, Ibrahim Abdi wa Lafey, Rashid Kasim wa Wajir Mashariki, Mohamed Hire wa Lagdera, Omar Maalim wa Mandera Mashariki, Bashir Abdullahi wa Mandera Kaskazini, Adan Haji wa Mandera Magharibi, Adan Ali Sheikh wa Mandera Kusini, Mohamed Dahir wa Dadaab na Ahmed Bashane wa Tarbaj. Kwa zaidi ya saa 3 wakahojiwa kuhusiana na safari yao nchini Somali, na baada ya mahojiano hayo wakawa huru.
This was just a discussion with them to get a feel of what was transpiring while they were out there. The process is only beginning. We will continue engaging with them, and when we have the information and the details, we will give you.
We thought it wise as leadership to provide direction so that we can be able to curb this menace. And this menace has originally been coming from this part of Somalia.
Na wabunge wakajieleza kuhusiana na ziara yao Somali, ambako wanadai kukutana na rais wa nchi hiyo.
We met with only one person, and that is the president of the federal government of Somalia, in person, because we thought we will upscale this issue to the highest level. Why we did that is because Al-Shabaab's foundation and home is in Somalia.
Ziara ya wabunge hao inajiri siku chache tu baada ya Marekani kutoa tahadhari kwamba huenda kukawa na mashambulio nchini kutoka kundi la kigaidi la Al-Shabaab.
MFA, we are not under MFA, but issues of parliamentary is a parliamentary issue. We have parliamentary privileges, we'll sort it out. But not it's a process. But us going or whatever, we went there in our own capacity. We don't report to MFA.
Katika siku za hivi karibuni kumeshuhudiwa mashambulio kadhaa eneo la kaskazini mashariki, ambapo baadhi ya watu ambao sio wenyeji wameshambuliwa na kuuawa, hatua iliyochangia uhamisho wa walimu kutoka eneo hilo, na wabunge hao wanasisitiza ni mojawapo ya sababu zilizowapeleka Somali. Ben Kirira, K24, saa 1.